Tunaanzia hapa nyumbani kwa Mr. Bernard na tunamwona kijana wake wa pekee Kevin yupo na wenzake wana celebrate cause Kevin ana ndoto ya kuwa msanii mkubwa wa mziki hapo baadaye. Na mara babake Mr. Bernard anaingia na akashangaa nini kinaendelea nyumbani kwake. Anamuuliza Kelvin anaacha kuwaza kuhusu mitihani yake, akawatimua marafiki zake wote mara moja. Kelvin anamwambia baba yake anasherehekea kufaulu kwake maana matokeo yametoka tayari. Na baba anamuuliza amepata ngapi? Eti Kelvin kaskose 80 kati ya 400 na yupo proud kushangilia. Kweli 80 kati ya 400 mtu ushangilie? Baba, umesahau last time nilipata 48, ila sasa hivi nimeimprove mpaka 80. Huoni ni hatua kubwa hiyo? Itakuwaje kwa mtu aliyepata 300 na juu ya 300? Si atakufa kwa mshtuko wa furaha? Sio, nimejitahidi. Nimejitahidi kukutafutia walimu wazuri, ila wapi? Nalipa mamilioni ya fedha, lakini hutambui jitihada zangu. Dad, mimi nilishakwambia elimu sio vitu vyangu. Mimi napenda mziki sana cause ni upcoming musician. Hivyo nipe kitu roho inapenda daddy. Mr. Bernard akaona amechoka kabisa, yani mjukuu wa Clemence Mwandambo. Hii hapa ni Lucky Star, ni azime macho na masikio yako kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mimi naitwa Majis Junior, twende pamoja. Mr. Bernard akaenda kumgomea dada wa kazi kwa kumruhusu Kevin kufanya pati nyumbani kwake, huku yeye mtu mzima anamwangalia tu. Ila Ella akamwambia angewezaje, yeye ni kijakazi tu, hana pawa ya kumwambia asifanye hivyo. Mida usiku baba amelala, anashtuka baada ya kusikia sauti kubwa ya mziki. Akampigia mlinzi na kumwambia azime umeme wa nyumba mzima na atamwamuru kuwasha kwa amri yake. Na mara Kevin anaona hakuna umeme, akaenda kumuuliza Ella wai umeme hakuna kwao, wakati kwa majirani upo. Akamjibu ni baba yako huyo, kamuulize mwenyewe. Sasa tutoke ushuani tuje huku Changanyikeni. Tunamuona Lovely anarudi nyumbani huku ana furaha sana siku ya leo, ni baada ya kuhitimu chuo na kupata first class GPA katika masomo yake. Anamshirikisha mama yake furaha hiyo. Mama anamwambia inabidi mtaa mzima wajue binti yake kapata first class, hakuna mwingine mtaani hapa aliyetusua hivyo. Mama akamwambia lazima mfanyie hata kisherehe kidogo. Wakaingia ndani. Sasa Kelvin yupo lockdown, maana baba yake amemwambia hakuna kutoka humu ndani mpaka ajirekebishe tabia yake na aachane na ndoto zake za kuwa msanii na afocus na masomo. Na leo mshikaji wake amekuja kumuona cause Kelvin hajatokea viwanjani kwa muda sasa. Kelvin akampangilia sasa hivi hawezi kutoa mguu wake nje, ila atapambana hadi anakuwa msanii mkubwa. Huku kwa mamake Love ametoka zake sokoni kununua mahitaji ili amfanyie pati binti yake. Ila akiwa njiani kuna gari inakuja upande wake na kumgonga na kutokomea kusikojulikana na kumwacha chini mama yake Lovely bila msaada wowote. Huku nyumbani Lovely ametembelewa na shoga yake, wanapiga story na mara anakuja landlord anataka kodi yake. Anawapatia wiki moja tu kumlipa, la sivyo vitu vyao atavitoa nje na kuchukua mjengo wake. Ila bidada kichwa kinavyomuuma akamwambia mzee, mimi nimemaliza chuo nina first class GPA, hivyo nikipata kazi nitakupa kodi yako. Na mara anakuja kijana na kumwambia Love kuhusu ajali iliyompata mama yake. Mara moja wakaenda eneo la tukio na kukuta watu wengi wamejaa. Lovely akaomba msaada ili wamkimbize hospitali mama yake. Na baada ya kufika hospitali, hali ya mama ni mbaya, anatakiwa afanyiwe upasuaji, gharama ni 900,000. Love akawaza anazitolea wapi pesa nyingi zote hizo. Akavurugwa sana akiwaza nyumbani kodi mwenyewe mwenye nyumba anaitaka. Mr. Bernard akamuuliza mlinzi na kumwambia atoe tangazo, anamhitaji mwalimu wa kumfundisha Kelvin, mshahara ni milioni 5. Mlinzi akashtuka akamuuliza bosi wake, mbona anatumia gharama kubwa kumpambania Kelvin asiyetaka kusoma? Ila baba akasema hajamkatia tamaa bado mtoto wake, kozi ni kijana mdogo sana yule, ni ujana tu unamsumbua. Bidada akaanza kuingia mtaani kutafuta kibarua chochote kile, na alipofika mbele ya jumba la Mr. Bernard akaona tangazo linalosema tunahitaji mwalimu wa JAMB haraka sana na mshahara ni naira milioni 5. JAMB ni kifupi cha Joint Admission and Matriculation Board, ni taasisi ya serikali nchini Nigeria inayosimamia mitihani ya kujiunga na vyuo vikuu, vyuo vya ufundi na taasisi nyingine za elimu ya juu. Mitihani yao huitwa UTME, Unified Tertiary Matriculation Examination. Na mwanafunzi yoyote anayetaka kujiunga na chuo kikuu nchini Nigeria lazima apitie mtihani huu. Kwa hiyo JAMB ni kama mtihani wa taifa wa kuingia chuo nchini Nigeria, sawa na NECTA tu au TCU kwa Tanzania, lakini JAMB pia ndio hufanya mitihani wenyewe. Akaongea na mlinzi na kukaribishwa ndani, akawakuta watu wanne wamejaa, na akaja Mr. Bernard akawaambia anamtaka mwalimu wa kumfundisha Kelvin, mshahara ni milioni 5, ila mpaka Kelvin afaulu ndio milioni 5 atapewa, akishindwa apate hata 100. Walimu wakaanza kunyanyuka mmoja baada ya mwingine.
Akabaki Lovely tu kozi ana shida sana. Akaomba basi Kelvin akianza kuonesha dalili apewe hata milioni 1.5. Ila Mr. Bernard akamwambia tutaangalia, ingia ndani tutasaini mkataba. Lovely akaanza kazi rasmi ya kumfundisha Kelvin, ila siku ya kwanza Kelvin ameenda kuitwa, akasema anakuja. Anakuja mpaka saa 10 jioni Kelvin hajashuka chini. Lovely akaondoka. Na siku ya pili Kelvin hajatokea, akaamua kumfuata chumbani na kuongea naye, amekuja kumfundisha. Ila dogo akamwambia ukweli, yeye hataki kusoma, anataka music. Basi Lovely akamwambia hebu asikilize ngoma yake ili aone yaliyomo yamo. Akakaribishwa chumbani, ngoma ikaplay. Ila amesikiliza akaona hapa hakuna msanii. Akaondoka hadi Kelvin akashangaa, akamfuata nyuma kumuuliza mbona kaondoka bila kutoa comment. Lovely akamwambia yani hutaki kusoma eti kisa una kipaji cha kuimba? Ndio nini kile? Hebu acha ujinga, focus na masomo huko. Huku landlord amekuja kuchukua mjengo wake, akatia kufuli huku mali za kina Lovely zikiwa ndani humo. Rafiki yake Lovely alimuomba landlord asifanye hivyo, ila haikusaidia kitu. Bidada akarudi nyumbani, anapewa taarifa hiyo, alilia sana. Sandra akamwambia atakuja kuishi nyumbani kwao, maana wazazi wake hawapo sasa hivi wamesafiri. Lovely akapambana kwa hali na mali kumfundisha Kelvin ili apate hela akamtibie mama yake, ila kijana muda wote anasikiliza mziki amzingatii ticha wake, hadi bidada akakata tamaa. Asubuhi akaenda kuongea na bosi ampatie hata advance ile ya milioni 1.5, ila Mr. Bernard akamwambia hajaona maendeleo yoyote kwa kijana wake. Sasa leo Lovely akachoka, akazichukua headphones za Kelvin na akazitupa, na dogo akamwambia unajua thamani yake hii hadi utupe? Shukuru Mungu sijapasua kichwa chako. Hivi unajua natumia nguvu kiasi gani kila siku asubuhi natoka mbali kuja hapa kukufundisha, ila unaishia kuziharibu nguvu zangu tu na kunichanganya. Wewe unaona kama mimi sina maisha? Yaani baba mwenye nyumba kafunga mlango nyumba yake, mama yangu kalala hospitali anahitaji pesa afanyiwe upasuaji, ila wewe si umeyapatia, unaishi pazuri, muda wa kula wanakubembeleza ule, baba yako analipa pesa nyingi ili usome, ila hutaki. Unaifanyia ujinga tu na upumbavu tu hapa. Sawa, endelea na maisha yako, fanya unavyotaka. Naondoka nikatafute pesa za kumtibia mama yangu. Wewe si kila kitu unacho, kwa heri. Na bidada akaondoka, hakutaka kugeuka nyuma, maana hata kama ana shida kiasi gani, sio kuvunjiwa heshima na utu kiakisa maskini. Hapana, hawezi kujishusha kwenye amna. Maneno alimuingia Kevin kisawasawa, akaingia chumbani kwa unyonge, huku maneno anajirudia kichwani kwake. Akaenda kumuuliza ila kama anapajua anapokaa Lovely, ila akaambiwa hapajui, hata namba ya simu hana. Akamwambia asante. Bidada akashangaa leo Kevin anamshukuru kwa kumpa ushirikiano. Akaenda kutafuta kwenye mkataba taarifa za Lovely hadi akapata na namba ya simu. Akaenda nyumbani akakutana na Sandra huku akamwambia Lovely hayupo na hataki kumuona, amemsumbua sana rafiki yake bila sababu yoyote, hivyo aondoke nyumbani kwake. Cha kumsaidia akamwangalia hospitali kwa alipolazwa mama yake. Mchizi anaenda hospitali na bado na mama yake Lovely amepoteza maisha kutokana na kukosekana kufanyiwa upasuaji, kwani 900,000 binti yake amezitafuta kwa bidii ila amezikosa. Kelvin akataka kumwomba msamaha Lovely kwa yote, ila bidada hakutaka kumpatia muda wa kumsikiliza akamfukuza. Karudi nyumbani, baba anamuuliza ametoka wapi, ila Kelvin yupo kimya. Akaenda chumbani akaanza kulia tu kwa uchungu sana. Siku nyingine akaenda kumwona Lovely nyumbani, ila Sandra akamwambia anaomboleza kifo cha mama yake, hataki kukuona. Na mchizi akamwomba amuone hata kwa dakika 3 tu, ila hakuambulia hata sekunde. Ikawa kila siku anaenda na vitabu vyake huku akiomba Lovely amfundishe, sasa hivi yupo tayari. Sandra akamuomba rafiki yake amsamehe dogo na arudi kazini ili apate milioni 5 abadilishe maisha yake kabisa. Na huku Kelvin anafunguka kwa babake kuhusu Lovely kumpoteza mama yake kwa kukosa hela ya matibabu. Ndio maana alikubali kuja kumfundisha yeye, ila hakufanikiwa kupata pesa hiyo. Mr. Bernard akahuzunika sana kusikia hivyo, akaenda kumtembelea Lovely na kumpa pole, kwani hakujua kama alikuwa na shida ya pesa. Akamwahidi kumpatia advance ya milioni 1.5. Lovely na Kelvin wakasameheana na bidada akarejea kazini na kuanza kumfundisha Kelvin kwa bidii zote. Kijana mida ya usiku yeye anazima moto tu Na finally matokeo yametoka, Kelvin amescore 285 kati ya 300 kwenye exam. Wote wakakumbatiana kwa furaha kwa matokeo hayo makubwa kwa Kelvin aliyekuwa anapata 40 au 80. Na leo Mr. Bernard akamshukuru sana Lovely na kumpatia maokoto yake yote yaliyobakia na kumwambia amepata kazi kwenye kampuni yake ya mafuta na gesi. Lovely akamshukuru sana na kumkumbatia Mr. Bernard. Na hadi kufikia hapo nimeumaliza mzigo kuitwa Lucky Star. Mimi ni Majis Junior. Ciao.